Niende kwenye neno la Bwana. Leo nataka niongee juu ya somo linaitwa kiu ya haki. Kiu ya haki. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Mchukuliane na sauti yangu, imekuwa na mikwaruzo isiyo rasmi. Mnaonijua mnajua hiyo sio sauti yangu yenyewe, lakini neno la Bwana litahubiriwa. Kiu ya haki. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Baba, nakushukuru kwa neema ulionipa siku ya leo, nisimame mbele za watu wako wa thamani, nami niko tayari kutumiwa na wewe. Uwepo wako uwe dhahiri katikati yetu, uguse mioyo ya watu wako, na Roho wako Mtakatifu anitumie apendavyo. Neno lako lisianguke chini, bali lilete matunda sawa na ulivyolituma. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Na kiini cha ujumbe wangu ni msukumo wa kimungu. Msukumo wa kimungu, godly motive. Godly motive. Msukumo wa kimungu. Na tunapoongelea juu ya kiu, kiu ni nini? Kiingereza wanaita thirsty. Thirsty. Strong desire for water or anything liquid. Ni hamu iga. Ni hamu inayotoka ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Hamu inayotoka ndani. Ni zaidi ya kutaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu ni zaidi ya kutaka mwenyewe, kwa sababu kiu inazalishwa na uhitaji ulioko ndani wa mwili. Unajikuta tu unasikia kiu. Asifiwe Bwana. Unasikia ndani unahitaji kiburudisho, unahitaji maji. Sio kitu ambacho wewe unataka, ila mwili unataka, unahitaji. Na kama usipojali hiyo kiu ikaendelea, unaweza kudondoka. Simewahi kusikia watu wanadondoka kwa kiu, amekosa maji, alafu ukipelekwa hospitali wanasema dehydration, mwili hauna maji. Kiu ni zaidi ya kutaka mwenyewe, unalazimika, sio hiari. Jina la Bwana libarikiwe. Kiu. Wale ambao wamewahi kusafiri safari ndefu, alafu huenda haujabeba maji, waweza kunielewa ninachoongea. Wale waliozaliwa kama maeneo niliyozaliwa mimi kule Tukuyu au Kyela, hatuna shida ya kubeba maji, kwa sababu kila unapopita ukienda hivi nusu saa lazima utavuka kimto.
Ukienda hivi nusu saa utavuka mto. Kwa hiyo sisi tunasafiri tunasema nikienda nikifika pale naenda kunywa maji. Unainama tu hapo kwenye mto unakunywa maji wewe unakunywa, alafu unainuka unaendelea na safari. Unatoka tena unasema nikitoka hapa nikifika eneo fulani nitakunywa maji kwenye eneo fulani. Ukifika hapo tena unainama unapiga maji yako unaendelea na safari. Tulikuwa hatubebi maji kwa sababu tuna mito mingi. Lakini kwa watu wanaotoka maeneo kama ya Dodoma, Singida, ukianza safari bila maji, labda na wewe uwe na vituo kwamba okay, nikitoka hapa kwa mfano Singida, kila nyumba ina kitu kwa Wanyiramba kinaitwa togwa. Hata Wanyaturu nasikia wanazo. Lakini Mnyiramba, nyumba isiyo na togwa, hiyo ni nyumba ya ajabu sana. Na inapozwa, inawekwa kwenye chungu ya baridi, nawekwa kwenye kona. Kwa hiyo mgeni yoyote anayepita hapo, cha kwanza kupewa nini? Togwa. Tunahitaji kwa kilugha chetu magai. Anapoza ile kitu mwa, alafu kiu inakatika, alafu inaongeza nguvu kwa sababu ni mtama. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mtama. Siku nyingine mimi nikapewa Bwana, nikashangaa, mbona kama pombe? Akasema hii Bwana imelala. Mankata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana wenzenu, Sije nikanywa halafu hapa nikaanza kulembua lembua macho. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini baadaye nikaipenda Bwana, hata mke wangu akawa anatengeneza nyumbani tunakunywa. Jina la Bwana libarikiwe. Kiu ni zaidi ya kutaka mwenyewe, na kama hautaijali hiyo kiu unaweza kuzulika. Ni lazima, usipofanya kuna madhara, usipokunywa maji kuna madhara. Watu wa Mungu, kiu, Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Kila aliyeokoka kuna kitu ndani kinamlazimisha kufanya mambo fulani ambayo hata yeye hataki. Unaweza ukashangaa, unasikia usiku, amka uombe. Amka ufanyeje? Kuna kipindi mimi nilikuwa natamani niombe kila inapofika saa 8 usiku. Lakini kuna wakati nilikuwa nimechoka. Sasa nikamwambia Mungu hivi, naomba Bwana saa 8 ikifika uniamshe. Vilikuwa vinatokea vitu vya ajabu vya kuniamsha. Siku nyingine nilijizaba kibao. Maana alikuja mbu akawa anapiga kelele hapa sikioni. Ile kupiga hivi kuangalia saa 8, nikasema mbu mwenyewe hayupo. Kuna vitu ambavyo ndani vinazaliwa baada ya kuokoka ambavyo usipofanya utapata madhara. Niseme nisiseme? Kama usipofanya hivyo ambavyo Mungu anasema ufanye, kiu ya ibada inaumbika. Unatamani uwepo kanisani kwenye ibada, ukaizembea hiyo kiu, ukaiacha, madhara yanakuja. Na kiu nimesema ni zaidi ya kutaka mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine unajiuliza kwa nini nina kiu saa hizi na kuna mawingu? Haujawahi kujiuliza? Alafu ajabu, kipindi kama hiki chenye joto kali hauna kiu.
Nyingine unashangaa umelala usiku, unaamka saa 7 usiku unasikia kiu ya maji, unaanza kukimbia kwenda kwenye friji kutafuta maji. Nini kimetokea? Mwili ukihitaji, usipoutendea unatafuta madhara. Na vivyo hivyo njaa na kiu ya haki, Mungu anapotaka ndani yako jambo fulani lifanyike, usipolifanya kuna madhara. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mimi? Kuna kitu kiliwahi kunitokea mimi kwenye maisha yangu ya mwanzo kabisa ya huduma. Nilipata shida sana, kwa sababu kiko ndani, kimeumbwa na Mungu na Mungu ndiye anayekisukuma. Kuna baba mmoja nilienda kumshuhudia nyumbani kwake, alikuwa shahidi wa Jehova. Yule baba alinitukana na akaniambia nisikuone tena hapa nyumbani kwangu. Bahati mbaya sana akaugua mkwe wake na akaletwa hapo nyumbani kwake, aliyemuoa binti yake. Anaumwa. Nikamsikia Roho Mtakatifu ananiambia nenda ukamuombee. Na ni wiki iliyopita babu yule alinifukuza kwamba nisikanyage nyumbani kwake. Ndani tu akili ikasema ukienda unataka ugomvi. Ndio ninaanza huduma. Ilikuwa mwaka 88, sijasahau mpaka leo. Nikaenda kuomba, nikamwambia Mungu, si unakumbuka yule mtu aliniambia nisikanyage kwake? Huyo mtu angekuwa kwingine ningeenda, lakini sasa yuko pale nyumbani kwake, nitaendaje na aliniambia nisiende? Nikasikia ndani, nenda. Sikutii. Yule bwana akazidiwa, akachukuliwa, akapelekwa hospitali mbali na pale kijijini kwetu wilayani. Ghafla siku ya pili amefariki. Niliposikia amefariki, nikasikia kama mshale umenichoma ndani yangu. Cha! Umeona ulichokifanya? Watu wa Mungu, nilikaa siku 3 bila kula chakula. Siku 3. Yaani hata nikikiona chakula hivi naona nimeshiba. Roho inaniuma. Nimepotezaje roho ile? Nikaanza maombi ya toba na kumwomba Mungu sana. Mungu ni rehemu. Sitarudia kitu kama hiki tena kwenye maisha yangu. Nitaitii sauti yako. Nitatii neno lako. Nini? Ndani kulikuwa na kitu ambacho sikukizalisha mimi. Nilikuwa sitaki lakini kipo. Sikiliza mpendwa wangu, njaa na kiu ya haki itakulazimisha kufanya vya kimungu bila wewe kutaka. Utakapotii, Mungu atakuzalishia neema. Nilitubu wiki nzima, kila nikikumbuka moyo unaniuma. Sikuenda hata kushuhudia. Nimelala ndani siku 3, chakula sitaki kula, yani kila nikikiona chakula naona nimeshiba. Baada ya siku 7 Mungu alisema na mimi. Akaniambia, nimekufundisha kitu. Ninachokitaka mimi ukifanye hata kwenye hatari. Na nilipotii Mungu akanisaidia. Kwa sababu mara ya pili ilipotokea, ilinitokea mshirika wangu, wengine hapa niliwahi kuwashuhudia. Mshirika wangu mmoja ambaye alikuwa na mimba ya miaka 2. Ana mimba miaka 2. Huyu mama hajawahi kukutana na Yesu. Kila nikipita nyumbani kwake kalala kwenye mti wa mwembe mkubwa, kalala hapo. Mgonjwa, tumbo liko hapa. Kila nikipita kalala kwenye mti.
Siku moja nikaambiwa mpitie huyo mama, sema naye. Nikaingia. Nilipofika nikamwambia, mama, una shida gani? Akasema, mwanangu, hii mimba unayoiona ina miaka 2. Alafu alikuwa mtoto wa mganga wa kienyeji, na mganga wa kienyeji kashindwa. Alikuwa kwa mganga wa kienyeji mashuhuri hapo kijijini kwetu anaitwa Mwakipongo Sole. Binti yake ana mimba miaka 2, ameshindwa kumtibia. Mume wa yule mama ameenda mpaka Sumbawanga kutafuta dawa, imeshindikana. Tumbo miaka 2 liko hapa. Sasa nimekutana naye uso kwa uso. Akaniambia babu yako ameshindwa, maana ni watu wa kijijini na ni watu wa umri karibu na mama. Akaniambia babu yako mwenyewe naye ameshindwa, mume wangu huyo ameenda mpaka Sumbawanga ameshindwa, mwanangu hali hii inanilemea. Nikamwambia mama, hamna shida, uko tayari nikuombee? Kwanza nilimwambia nikupeleke kwa mganga wangu. Akasema niko tayari, hata ng'ombe nitauza. Yuko tayari kuuza ng'ombe aende kwa mganga. Nikamwambia ninaye hapa. Akacheka kwa dharau akasema kumbe unanitania. Nikamwambia sikutanii, ninaye hapa mganga wangu. Akasema yuko wapi? Nikamwambia mimi nitakuombea na Mungu atakuponya, uko tayari? Akasema niko tayari. Watu wa Mungu, tumesimama hivi, yeye yuko hapa, mimi niko hapa. Kijana wa miaka 20. Nikamwambia nakuombea. Nikamwekea mkono kichwani. Nikasikia moyoni kemea. Nikasema tu kwa jina la Yesu. Niliposema kwa jina la Yesu, nikasikia puff. Yule mama tumbo lilijaa upepo ukatoka puff. Katika hali ya kushangaza ambayo mimi sikuelewa. Tukiwa tumesimama vile, akajazwa na Roho Mtakatifu akaanza kunena kwa lugha. Sijawahi kumfundisha juu ya Roho Mtakatifu, sijamuongoza sala ya toba. Akajaa Roho Mtakatifu akaanza kunena. Ananena huku anakimbia. Unawajua Wanyakyusa, moto ukimwakia, ananena huku anacheza. Oh, rika baba, randa ra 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 rika ra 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 ra, anacheza. Mimi nikashikwa na mshangao. Hii nini tena? Dada akanena, akanena. Mimi nikaona anaendelea, nikaona nisipoteze muda, nikaondoka. Kesho ilikuwa Ijumaa, akaja kanisani. Akasali, nikamwongoza sala ya toba. Jumapili akaja kanisani. Hey, Jumatano wiki iliyofuata kaka yake alikuwa jambazi, amevunja store ya shule. Sasa amefungwa miaka 5, amerudi. Akaja kanisani. Yule dada alikuwa amesuka nywele zake, akaja kanisani, akaingia mlangoni kama pale, kalikuwa kakanisa kadogo tu, nimejenga kakanisa kamiti. Akamshika nywele dada yake, akamnyanyua, akamtoa, akamweka katikati, akamsukuma, akaenda akaangukia mbele kule. Akamfuata tena, akamshika, akamnyanyua, akamsukuma, akaenda akaangukia nje, alafu akageuka akaniangalia mimi, akasema, wewe ukija tena nyumbani kwetu nitakuua. Umesikia? Nitakuua. Akaondoka na hasira, akaenda akamshika dada yake, akamzaba kibao, akamtupa tena mbele.
Akaondoka naye. Hey. Ibada ikaendelea. Nimemaliza ibada, nikasema sasa nianze kuomba kwa ajili ya mshirika wangu aliyeteswa. Nilipopiga magoti kuomba, nikasikia sauti inasema, nenda ukamuone mshirika wako. Naam, nenda ukamuone mshirika wako. Nikamwambia Mungu, sikiliza, si ulikuwepo hapa? Si uliona ile commotion iliyokuwepo? Si ulimsikia yule jamaa? Alafu ngoja nikukumbushe Mungu, ili jamaa ni jambazi, limetoka jela na limetangaza linaenda kufanyeje? Kuniua. Kwa hiyo nina swali tu, wewe mpango wako ni nini? Nife au mimi? Bwana, nitaomba tu hapa. Hapa nitaomba, kule wewe fanya. Nikageuka niombe, ile napiga magoti kasikia nimesema hivi, nenda ukamuone mshirika wako. Nilijibaraguza. Najaribu kuomba haviombeki. Ndani, sema ndani. Ndani nikasikia. Unakumbuka yule bwana aliyekufa alikuwa anaitwa Dani. Danieli alikufa, hukuenda. Niliposikia Dani alikufa, nikakumbuka adha niliyopata baada ya Dani kufa. Sasa safari hii Mungu ataniacha. Nikasikia ndani kitu kimeumbika, nenda, potelea mbali, kama kufa na nife. Haleluya. Nikaamua kuondoka. Washirika wameshaenda nyumbani, niko peke yangu. Nikaamua kuondoka. Kumbe ametoka pale ameenda kwenye kilabu, na njia ya kwenda kwao inapita hapo kilabuni. Sasa pale kilabuni hadisi ni hizo tu. Yule kijana anatuletea dini, sisi ni wapagani, nyumbani kwetu yeye analeta dini, sasa mimi namuua. Namuua. Anawaambia wajomba zangu wanaokunywa nao pale, muonyeni yule mtoto wenu. Nawaambia muonyeni. Muonyeni. Shangazi yangu naye alikuwepo pale, akaambiwa wewe muonye mwanao, muonye. Akija kwetu naua. Mimi siogopi jela, mnajua nimetoka jela juzi. Na ni jamaa nasikia kule jela lilikuwa nyapara. Nafanyaje mie? Bwana amesema nenda. Nikaondoka. Sasa wakati kule anaongea kilabuni, anapoendelea na maongezi, mmoja akasema, hey, yule anapita, yule. Na bila shaka anaenda kwenu. Wewe. Alichomoka jamaa, alikuja akasimama mbele yangu, akasema naua. Sasa alipochomoka, na wale wa kilabuni nao wakachomoka, maana walijua huyu kweli anaenda kuua. Jitu lenyewe lina miaka kama 45 50 hivi. Mimi nina miaka 20. Palikuwa patamu. Lakini kuna kiu ya ndani inasema nenda. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndani kunazaliwa kitu, nenda. Siwezi kuiasi sauti hiyo, bora kufa.
Ondoka. Jamaa amesimama mbele yangu anasema naua. Wakaja wale ndugu wakakamata, shika huku, shika huku. Anambia kwenda zenu huko, niacheni mimi nikimalize hiki. Wengine wakatoka waje kunishika mimi. Bwana ondoka, huyu jamaa anakuua, huyu anaua kweli, yani huyu anakuua kweli, ondoka. Nikamwambia nyinyi tulieni. Sielewi wapendwa, sielewi hayo maneno yalitoka wapi. Maana nilishutukia na waambia hebu tulieni. Kwani mimi mmewahi kuniona hapo kilabuni? Hatujawahi. Mmewahi kuniona na msichana yoyote mrembo huku barabarani? Hatujawahi. Mmewahi kuniona nimeenda kwenye ngoma disco? Hatujawahi. Nikamwambia sasa mimi ni mzima. Kama hivyo vyote ambavyo vijana wanafanya mimi sifanyi. Mimi ni mzima. Wakanitazama kama mnavyonitazama mimi nyinyi, wakaniambia una maana gani? Nikamwambia mimi nishakufa siku nyingi. Ukweli ni kwamba nilikuwa sielewi hata naongea nini. Nikamwambia mimi nishakufa siku nyingi, shafariki mimi. Kwa hiyo huyu anachotaka kukifanya, anataka tu anisindikize, animalizie. Sasa sikilizeni. Nyinyi wote mlioko hapa, ondokeni aniue tukiwa hawa. Kwa sababu polisi wakija hapa watawakamata nyinyi wote mlioona. Haya, ondokeni. Mimi nataka niue tukiwa wawili. Wakasema, "He! Huyu jamaa hataki kusikia eh? Mwacheni." Wajomba wakaondoka, mashangazi wakaondoka, watu wote wakaondoka. Tumebaki mimi na yeye. Sasa naua, anatoa na shati, anafanya hivi. Sasa naua, alafu akachora mstari. Kama we mwanaume kweli pita hapa. Nikamwambia haya bwana, jiandae, mimi napita. Ukweli ni kwamba nilifumba macho nisione ngumi itakakotokea, nisikwepe anipige tu. Nikafumba macho, nikaanza, nikavuka ule mstari. Ile ninafanya tu pa. Akasema nikamateni nisije nikamuua, nikamateni nisije nikamuua. Nikajua yes, vita nimeishinda. Vita nimeishaishinda. Nikapitiliza nikaondoka. Nilipofika nyumbani kwa yule dada, nikakuta pale nyumbani hakuna mtu, ila polini kichakani nasikia ri, ra, rika, poria, ri, risha, tanda, raba, baba. I say. Nikaenda na mimi kumtazama hivi alivyoniona, ndio akajazwa mara mbili zaidi. Na mimi nikapiga magoti pembeni yake hapo, na mimi nikaomba, nikamwekea na mkono, nasema Bwana akutie nguvu na akuwezeshe ili nijaribu litapita. Dada hapoi. Nilichofanya na mimi nikanyanyuka nikaondoka nyumbani. Nimemaliza Bwana alichonituma. Kesho asubuhi nikaondoka niende nimuone mshirika wangu tena. Nikamkuta jamaa anachuma nyasi za kuwezekea nyumba. Sasa tumekutana tuko wawili. Aliponiangalia hivi kainama. Sema vita imeshinda. Sikiliza mpendwa wangu. Sikiliza. Kama Mungu ameweka ndani yako kiu, itimize. Na ninakusihi leo hii anza kuwa na kiu kwa ajili ya vitu vya kimungu. Afadhali ndugu yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anza kuwa na kiu ya vitu vya kimungu. Kiu ikiumbika ndani yako ya kutaka mambo ya kimungu, hutakaa urudi nyuma kizembe. Maana kiu itakulazimisha kutamani vitu vya Mungu, kutamani kusoma neno, kutamani kuomba, kutamani ibada, kutamani. Oh, unashangaa tu hamu inaumbika, hamu. Hata marafiki unabadilisha. Unatamani umpate rafiki tu anayesema Yesu, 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 Yesu. Marafiki wale wanaokuja na hadithi za kwenye simu. Mimi sasa hivi sio. Kiu yangu ni nyingine. Hata ukiniona nimeshika simu, natafuta nyimbo za injili kwenye YouTube, ndio ninazosikiliza, wala sisikilizi vitu vingine. Ndani yangu kumezaliwa kitu kipya. Kuna kiu ya kimungu. Haleluya.
Kiu. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Sasa neno haki ni nini? Neno haki ni nini? Haki ina tafsiri mbili. Ya kwanza ni haki ambayo ni justice, ni neno la kisheria. Maana yake ni kutendewa kwa usawa kulingana na unachostahili. Fair treatment. Fair treatment. Justice. Kutendewa kwa usawa kulingana na unachostahili. Mbili, kutopendelea. Kutopendelea. Kutoegamia upande wowote. Ndio maana ya neno hili justice. Lakini neno haki hapa lilivyotumiwa kwenye kitabu cha Mathayo halina maana ya justice, lina maana ya pili ambayo ni ya kiroho, righteousness. Righteousness. Neno hili righteousness lina maana the quality of being morally right or justifiable. Ni neno linalomaanisha kwamba wewe katika maadili umepenya. Bwana Yesu asifiwe. Maadili, morally right, maadili yako, maisha yako, hata mtu akikutazama anasema natamani binti yangu awe kama fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Mama mmoja aliniletea mwanaye akasema, nataka huyu mtoto aishi kama wewe unavyoishi. Nikiwa kijana, wakati nikiwa chuo cha Biblia Dodoma, nisikize kwa makini, si kwamba nataka nijisifie. Nikiwa chuo cha Biblia Dodoma, na hapo ndipo aliponiona na yule msichana. Nilimkuta kanisani, kwenye kanisa nililokuwa nasali kwa mchungaji Mkuyu. Baba yangu Mkuyu alinipenda, akaniambia, mwanangu, nina mdogo wako, mtoto wake wa kwanza. Akasema nataka huyu mtoto umlee. Namshukuru Mungu, hivi ninavyoongea leo, yule kijana ndio mkurugenzi mkuu wa CAC. Ni mchungaji. Ni baba alisema nataka umlee. Kwa nini? Ndani yangu nilikuwa na kiu ya kutaka mambo ya Mungu. Wazo langu la ndani, yani ungefungua moyo ungekuta Yesu, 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 Yesu. Kiu yangu ilikuwa kutenda mapenzi ya Mungu. Nitembee na Mungu, niishi na Mungu, maisha yangu yatoshelezwe na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kiu. Hey, mwangalie jirani yako, mwambie we kiu yako ni nini? Kiu yako nini? Ngoja niwaambie, kuna watu ambao mpaka leo wana kiu ya kusikiliza singeli. Sijui unapata nini kwenye singeli. Kwenye singeli unapata kitu gani? Ambako mahamasisho yote ni zinaa. Hamasisho la singeli ni zinaa. Wengine wana kiu baada ya kusikiliza nyimbo za kina Diamond, ambako ndani yake masisitizo yote ni zinaa. Tunaenda kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, unafika alafu unasikia nyimbo za kina Diamond zinaimba, shika kiuno, shika kiuno. Hey. Nisikilize, zile nyimbo zimevuviwa, zina upako wake. Niseme nisiseme? Nasema zile nyimbo zina upako wake. Ukizisikiliza sana kweli utashika kiuno.
Na alafu ngoja niwaambie, nyimbo zinazoimbwaga ndani rohoni ni zile unazozisikiliza sana. Kwa hiyo utashangaa tu unaamka asubuhi, wimbo unashika kiuno, shika kiuno. Unasikia ndani. Unajifanya shindwa, shindwa kwa jina. Baadaye tena shika kiuno, shika. Wimbo unaosikiliza sana huwa unaimbaga kutoka ndani. Kama ni ya Kongo, utasikia nyimbo ya Kongo inaimba huko ndani. Unaisikia tu inaimba. Ushindwe. Ghafla tena unaisikia inaimba tena. Kuna nyimbo mimi nilikuwa nazipendaga zamani za Marijani. Zilikuwa zinaimba. Kuna wimbo alikuwa anasema Mama Maria. Mama Maria kaja kunitukana kafunga kibwebwe. Hizo nyinyi hamzijui, lakini mzee Mbaga wanazijua. Mama Maria kafunga kibwebwe kuja kunitukana kwangu mapema asubuhi. Sasa anaimba anasema Mama Maria tutayamaliza. Tutayamaliza. Nikashangaa. Siku nyingine unaanza kuimba ndani, Mama Maria, mama. Nikasema we shindwa. Nisikilize mpendwa, unachokipenda na unachokisikiliza kitaibuka ndani. Na tena bora kiibuke kisiwe na madhara, lakini hizi nyimbo za Diamond zina uvuvio. Nyimbo zote za waimbaji hao wanaoimba uchi zina uvuvio wa kuzimu. Ukiendelea kuzisikiliza lazima utafanya wanayoyataka. Wewe unaangalia singeli, kuna nini unachokiona mle kwenye singeli cha kukufaa kiroho? Njaa na kiu ya haki haitakuruhusu kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Njaa na kiu ya haki kwa ajili ya Bwana itakupeleka usikilize nyimbo za kiroho, uimbe tenzi, uimbe zaburi. Itakupeleka kusikiliza nyimbo za wapendwa waliookoka. Mimi mwenzenu sasa hivi hata nyimbo za kina Martha Baraka sisikilizi. Martha nani? Martha Mwaipaja sisikilizi, kwa sababu nimekerwa na tabia yake. Hata kwenye gari yangu Daudi anajua. Ikifika sasa hivi nyimbo ya Martha Mwaipaja naitoa. Kwa nini? Nimeshakerwa. Mimi nitasikilizaje nyimbo za mtu aliyeoa mwanamke mwenzie? Hii mnafikiri ni kitu tu cha kawaida? Yule dada ameshikamana na yule msichana, ameacha mama yake na baba yake. Mnafikiri ni kitu cha kawaida? Pale kuna ndoa ya siri. Na mimi nimegoma, sitaki tena. Sisikilize tena nyimbo zake. Maana Biblia inaniambia mpende baba yako na mama. Mheshimu mama yako na baba yako ili siku zako zipate kwa nyingi. Na siku za yule binti ni chache. Siku za yule binti ni chache. Kilio cha mama usikidharau. Mama akilia kwa Mungu, oh, atafaidi sana sawa sasa hivi, lakini siku zake ni chache. Mnaomfahamu na kama mnako karibu naye, mwambieni hivi, siku zake ni chache. Christina Shusho nilikuwa nazipenda nyimbo zake, tangu amepagawa na nyimbo zake sizitaki tena. Sizitaki. Unaona kabisa amepagawa. Njaa na kiu ya haki haitaniruhusu kuwa na urafiki na watu wasiofaa. Njaa ya haki itanitafutia marafiki wazuri. Nitajikuta naungana na watu. Njaa ya haki itakufanya utafute rafiki anayesema kama wewe, anayeimba kama wewe, anayeenda kanisa kama wewe. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Sasa neno hili righteousness maana yake ni utakatifu. Heri wenye njaa na kiu ya utakatifu. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Na nataka nikwambie, tangu umeokoka wewe ni mtakatifu. Hata mtu akikwambia mnasema nyinyi ni watakatifu, duniani kuna watakatifu, mwambie imeandikwa Zaburi ya 16 mstari wa 3 unasema watakatifu walioko duniani ndio walio na Bwana anapendezwa, na kama sio mimi nani? Toa macho na wewe mwambie, kama sio mimi nani? Mimi ni mtakatifu. Sema amina kubwa basi. Haleluya. Njaa na kiu ya haki ni kutamani vitu vya kimungu. Waliitwa watakatifu kina Ibrahimu kwa sababu gani? Pamoja na kwamba Ibrahimu alishawishiwa na mkewe aoe mwanamke mwingine. Aliitwa mtakatifu Daudi. Kwa nini? Pamoja na Daudi kufanya dhambi, lakini Daudi alipokosea alijua nimekosea, akajishusha kwa Mungu. Na Mungu anamsema mpaka leo. Anasema Daudi mtumishi wangu, Daudi mwenye moyo kama wa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Njaa na kiu ya haki ni kutamani vitu vya kimungu, kuishi kwa ajili ya Mungu, kutembea kwa ajili ya Mungu, kusema kwa ajili ya Mungu, hata kuvaa kwa ajili ya Mungu. Niseme nisiseme? Kuvaa kwa ajili ya nani? Unajua kuna kuvaa kwa ajili ya dunia, na kuvaa kwa ajili ya ukahaba, na kuvaa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Niseme nisiseme? Kiu ya haki itakwambia nguo hiyo uliyovaa ni nzuri, lakini haifai. Maana hata vyakula, Biblia inasema vyakula vyote ni halali, lakini sio vyote vifaavyo. Sawa? Kweli tuko huru katika Bwana, lakini Biblia inasema chakula chote ni halali, lakini sio chote kinachofaa. Vyote ni halali, lakini sio vyote vinavyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Vyote ni halali, lakini sio vyote vinafaa. Sasa umefika kwa wenzako wa Sabato, hawali nguruwe, alafu wewe unaagiza nguruwe katikati ya Wasabato. Si ukorofi huo? Naam. Ni ukorofi. Umeenda nyumbani kwa Waislamu, alafu unaagiza kitimoto, unawachokoza. Kila kitu ni halali kwangu, lakini sio kila kitu kinafaa. Kuna mahali hakifai, kuna mahali kitanifaa. Nguo zote ni halali kina mama, lakini sio zote zinazofaa. Wamesema amina kidogo. Nasema hivi, nguo zote ni halali, lakini sio zote za kujenga. Kuna zingine hazijengi, zingine zinabomoa. Kituvalia zile zinazoitwa kutega, si ndio eh? Maziwa nusu yako huku, nusu yako huku. Niwaambia mwenzenu lilichomoka, lilichoka kuminywa minywa katikati, likamwa lichomoke mbele ya wachungaji, akaacha na kunawisha watu mbio. Sasa wewe, mi mchungaji wako unanitega, nifanyeje? Unajua kuna wengine wanasema wachungaji, unajua wameokoka sana, hawana macho. Tunayo haya hapa, tunayo, alafu tunaona. Hata kijana wangu akija akaniambia nataka kuoa, nitamwambia kuna msichana mrembo yuko kule kanisani, alafu anampenda Mungu, hebu nenda kaongee naye, au mtazame uangalie kama anakufaa. Alafu mnasema hatuoni, tunaona. Unavaa kanguo kamefika hapa, lengo lako nini? Angalia makahaba wa kule Thailand wanakaaje, wako barabara. Unajua serikali ya Thailand imeruhusu biashara ya ukahaba ni halali, na wanachukua kodi, na wasichana wote wanapimwa wasiwe na ukimwi. Yaani kuna mtaa ukienda Thailand, mtaa wote wote ni duka la makahaba, duka la makahaba. Sasa angalia wanavyovaa, na unakuta wasichana wengine na wenyewe wamevaa hivyo hivyo kanisani. Umetuvalia kasketi kamefika hapa, unamuonyesha mapaja nani?
Mwingine anavaa imebana, imebana, imebana kama kamulio la pombe. Ile kamulio la pombe la kihehe. Tuna kamulio la pombe. Ile kamulio ukishakamua pombe ukilianika linajikunja. Unavaa kisoksi. Alafu mwingine una manyama manyama. Unavaa kisoksi. Penye nundu tunaona nundu. Kwenye kovu tunaona kovu. Nini sasa? Lengo lako nini? Mavazi yote halali, lakini sio yote yanayofaa. Nguo za kanisani, kanisani. Nguo za chumbani, chumbani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Za chumbani kavae chumbani kwako na mmeo na mkeo. Unatuvalia za chumbani unakuja kuvaa kanisani ili iweje? Ila nyinyi hapa mmeokoka. Haleluya, tuwapigie makofi wanawake wa hapa wameokoka. Mmeokoka kama mama wachungaji wenu. Mmewahi kumuona mke wangu amevaa nguo fupi? Mmewahi kumuona? Mpaka saa nyingine anagombana naye. Sasa hiyo mama inavuta sana vumbi hapo chini, punguza kidogo. Hey, inakwenda na wewe utafikiri umeajiriwa kufagia. Jina la Bwana libarikiwe. Righteousness, haki. Mtu ambaye aliitwa mwenye haki, kwa mfano Ibrahimu, Ayubu, Danieli, Daudi, mpaka Mungu anasema kama nikija kwenye mji nikitaka kuuangamiza, nikimkuta humo Danieli, Samueli, nikamkuta humo Daudi, sitauangamiza huo mji kwa ajili ya hao watatu. Wewe waonaje? Watu ambao morally wamekubalika na Mungu na sisi tukubalike na Bwana. Lakini jambo hili haliwezi kuja kwa ghafla, lazima kuwepo na kiu. Amina. Msingi wa kiu. Msingi wa kiu, watu wa Mungu, kuna mambo mawili. Msingi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu anaumba ndani yetu. Anaumba ndani yetu kiu ya kutaka kumfanania. Anaumba ndani yetu kiu ya kutaka kuwa na utu mpya. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 anasema, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu mpya ulioumbwa katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kiu inakuumbia utu mpya ulioumbwa katika Mungu wa kumfanania yeye katika haki na utakatifu wa kweli. Watu wa Mungu, hapa hapa duniani tunaitwa watakatifu. Amina. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Mkavae utu mpya. Zamani katika Waefeso 4:22, zamani tulikuwa na tabia zetu, tulisukumwa na vitu vya tamaa zenye kudanganya. Waefeso 4:22, tulisukumwa na vitu vya tamaa vyenye kudanganya. Lakini sasa tusivutwe tena na tamaa zenye kudanganya. Sio tu umeona msuko, umemwona mtu kasuka msuko fulani kwenye Facebook, umeusuka. Umeona mshono wa aina fulani, hata haujaelewa una maana gani, umeuvaa. Niliwahadisia siku moja hapa, tulienda kuhubiri kule Matema. Nikamkuta mdada mmoja mrembo kavaa t-shirt. T-shirt yake imeandika maandishi mazuri sana, mazuri. Niliyapenda mpaka nikamwambia, tuko na mke wangu, nikamwambia binti, nimeipenda t-shirt yako. Nikamwambia unajua kilichoandikwa hapa? Anasema wala hata sijui, kwani pameandikwa nini? Haelewi. Hapa pameandikwa hivi, little girl big God. Little girl big God. Unaelewa maana yake?
Msichana mdogo, Mungu wake mkubwa. Akaniambia hata sijui maana yake. Nikasoma nikamwambia, mwanangu, inasema we ni msichana mdogo lakini una Mungu mkubwa. Hii kumbe Mnyakyusa yule. Nilikuwa hata sijui. Unavaa kitu hujui hata maana yake kimeandikwa nini. Unaweza ukashangaa umevaa kitu kinasema mimi ni shoga. Halafu unatembea nacho barabarani tu kwa sababu kilikupendeza rangi. Mjue unachovaa kina maana gani. Bwana asifiwe. Maana nasikia siku hizi kuna nguo zina majina. Zina majina. Zingine zina majina mabaya tu. Kwa hiyo ndio maana ukipita mtaani unashangaa wanakwambia, "Hey, auntie, nina mzigo." Auntie, hebu nisubiri niongee na wewe. Ukianza kusema ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa mbona amevaa vya kwetu alafu huku anasema tushindwe kwa jina la Yesu? Uvae vitu unavyovijua. Usuke misuko unayoijua. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadada huwa wanavaga nini? Cheni kwenye miguu. Nakuta kavaa huku, kavaa huku. Anaenda zake. Unaelewa maana yake? Au unafikiri ni mapambo? Unawaelewa wale wanao bridge nywele? Nakuta ameweka nywele zote za kijani. Zote kama mvi. Hapa nyekundu, hapa za bluu. Unaelewa maana yake? Au unapaka tu na wewe umekuja kanisani, hapa za bluu, hapa nyekundu. Umepaka tu. Unaelewa maana yake? Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Nimewapata hapo. Unaelewa maana yake? Amevaa hivi vidude vile vimevaliwa humu kwenye miguu. Unaelewa maana yake? Hamjui. Lakini unashangaa wewe uko mtaani umevaa. Maana yake unajitangaza, mimi ni mshiriki wa ndoa za jinsia moja na ni mshiriki wa ndoa za ushoga. Lakini kuna wengine mnavaa tu hata hamjui. Unakuta kaweka hapa, kaweka hapa, anatembea barabarani. Alafu watu wanasema, "Oya, vipi? Ushindwe kwa jina la Yesu." Huyu tena na Yesu wapi na wapi? Mbona ametangaza kwamba ana biashara na soko pale? Katangaza kwamba yeye ni mtu anayehusika kote kote. Mnanielewa ninachosema? Njaa na kiu ya haki ikufanye kutazama vya kimungu. Kama ni nguo unaenda kushona, shona nguo itakayokusitiri. Na nataka niwaambie wasichana, nisikilizeni. Vijana wanaotaka kuoa sasa hivi hawaoi mwanamke anayevaa ovyo. Msichana anayevaa vinguo vifupi haolewi. Wewe endelea tu, vaa vinguo vifupi hapa, vaa vinguo vifupi. Tutakaa na wewe humu ndani mwanangu. Nani ana shida? Watakuja wenzio ambao wanajiheshimu wanaondoka. Vijana wa kiume hata akishauriwa na mama yake anaambia, mwanangu, tafuta mtu anayejiheshimu. Wanafikiri kuna mama atamwambia we tafuta, nenda hata baa. Namkuta msichana kavaa ka hapa, alafu nampeleka kwa mama yake, huyu ndio mchumba. Utafukuzwa mchana kweupe. Yaani hata wauza baa wenyewe hawataki mtoto wake auze muuza baa, aoe muuza baa. Yeye anauza baa lakini hataki mtoto wake aoe muuza baa. Mambo ya ajabu kabisa. Njaa na kiu ya haki ikuweke mahali pazuri. Unanielewa? Uwe na kiu ya kutafuta mapenzi ya Mungu ni nini. Hata kwenye kuvaa kwangu, mapenzi ya Mungu ni nini katika kuvaa kwangu? Kuna vitu ambavyo hatustahili kuviona mpaka akavione mumeo kule ndani.
Mmefunga na mlango ndio avione. Huo unatuonyesha sisi huku. Unatuonea bure. Na si wenzio tunakwambia mbinguni tunaenda. Maana tunaenda. Upende usipende si tunaenda. Alafu wengine mnajifanya wa Ulaya wakati hata Ulaya hujafika. Nora huyo hapo, mbona anavaa vizuri? Nora anakuja hapa saa zote amevaa vizuri. Yeye yuko Ulaya kabisa kwa wenyewe. Hey. Sasa unashangaa umevaa mpaka na lugha imebadilika. Una yes, ndio, you know. Oh! Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Faida za kuwa na njaa na kiu ya haki. Faida zake. Nimeandika tu 5 hapa, lakini ziweza zikaongezeka. Njaa na kiu ya haki hutusaidia kubadilika kwa tabia zetu za kale. Waefeso 4:17 mpaka 18 anasema msienende tena katika mwenendo wenu wa kale. Waefeso 4 mstari wa 17 na wa 18. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao kwa akili zao, Bwana Yesu asifiwe sana, akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hutusaidia kuenenda katika mwenendo mpya wa kimungu. Hutusaidia kubadilisha tabia zetu za kale. Jina la Bwana libarikiwe. Kiu na njaa ya haki hutupa kiu ya kubadilisha mambo. Kuna dada mmoja aliokoka, na bahati mbaya mimi sikujua, kumbe alikuwa ni changudoa. Simu zimejaa wateja, lakini dada ameokoka. Unajua kuna watu wanaokoka na kuokoka, eh? Yule dada aliokoka kweli kweli. Sasa wanamsumbua. Kikaa kidogo tu, leo uko wapi? Anakata simu. Akaja akasema, baba, ninasumbuliwa. Mimi kwa kweli maisha yangu ya zamani baba hayafai. Nifanyeje? Nikamwambia, mwanangu, toa hiyo laini. Sajili laini nyingine. Ivunje. Akaitoa hapo hapo mbele yangu, akaichomoa, akaisaga hapo hapo. Akasema, sasa hivi baba naenda kununua laini nyingine. Akaenda akanunua laini nyingine akaiweka. Kesho yake jino liko mpaka hapa. Akasema, baba leo nimelala. Nimelala, hakuna aliyepiga simu kwa sababu hawaijui namba yangu. Ameokoka. Na unajua Mungu alivyo na huruma. Yule dada aliokoka vizuri, akaolewa. Akaolewa. Aliokoka kweli kweli. Siku nyingine unamkuta kanisani amepiga magoti, analia tu, analia tu, analia tu. Siku nyingine nikamuita, nikamwambia, mwanangu, mbona unalia tu? Akasema, baba, yani wakati mwingine nikikumbuka yale niliyokuwa nayafanya nashindwa kujisamehe. Nikamwambia, kama yeye amekusamehe, jisamehe mwanangu. Inawezekana uko hapa na wewe ulikuwa na maisha hayo na unasumbuliwa, wanapiga simu, toa hiyo laini mwanangu, weka laini nyingine, au block hizo namba zote. Lakini ukiblock wanakupigia kwa namba nyingine, ukiblock wanapiga kwa namba nyingine. Vunja, toa hiyo laini isikukumbushe mambo ya kale. Nenda mbele, kataa kuwa mtumwa wa mambo ya zamani. Amina. Kiu ya haki inatusaidia kubadilisha mwenendo wa kale. Faida ya pili, hutupa nguvu ya upendo wa kimungu na kusamehe.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 hutupa uwezo wa Mungu wa kusamehe na kuachilia. 26 anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Tabia ya kuwa na kiu ya haki hutupa nguvu ya kusamehe na kuachilia. Watu wa Mungu, hakuna watu wanaofanikiwa duniani kama watu wanaosamehe. Ngoja niseme tena. Nasema hivi, hakuna watu wanaofanikiwa duniani kama watu wanaosamehe na kuachilia. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19 anasema yamkini katikati yenu msilipize nini? Kisasi. Msilipize kisasi. Kisasi ni juu ya nani? Ya Bwana. Anasema Bwana atalipa. Mtu alikukosea mama, achilia, msamehe. Alafu Mungu ataanza kukubariki isivyo kawaida. Na huyo huyo atakuja kupiga magoti kwako kukuomba msaada. Na alafu akija usiseme sasa namkomesha. Mpe ulicho nacho. Mwambie Mungu akubariki. Kesho na kesho kutwa sikia, namtaka Mungu uliye naye. Kwa nini? Kwa sababu naona uko tofauti. Sasa mchungaji, huelewi. Mimi unayeniona hapa, niliwahi kugongwa na gari. Niligongwa na gari nikavunjwa mguu, nilikaa mwaka mzima. Huu mguu una makovu, una kovu kutoka hapa mpaka pale na huku. Ulivunjwa kabisa ukaachana. Na gari ikapita juu ya kifua changu. Nilitakiwa nilipwe na huyo aliyenigonga. Nikamwambia nimekusamehe. Sihitaji senti yoyote kutoka kwako. Sihitaji chochote. Hata matibabu yangu sihitaji wewe ulipe, nitalipa. Ile kijana alikuwa Muislamu akaokoka. Akaokoka. Mimi Mungu ananibariki. Mungu ananibariki. Kuna watu walihusika kwenye msiba kumuua mama yangu. Walitaka kuniua mimi, ilishindikana kwa sababu nina Yesu. Mama yangu alikuwa hajaokoka, akafa kweli kweli. Walihusika na ninawajua. Lakini nimewatendea mema na Mungu ni shahidi. Na kwa sababu hiyo Mungu anazidi kunibariki. Mungu anazidi kunibariki. Wako watu walionibeza na kunitukana siku za mwanzo za huduma yangu. Walisema ni kichaa, nimechanganyikiwa, sina akili, mpuuzi, bado kuokota makopo. Eti anaacha kazi eti anakwenda kuhubiri mitaani. Huyu lazima awe kichaa. Nilitukanwa. Huyu kichaa, hawezekani. Hivi amebakiza tu kuokota makopo. Makopo sijaokota mpaka leo, ila wao ndio wanakuja kufanya kibarua nyumbani kwangu. Nisikilize wewe. Watu wanaofanikiwa sana hapa duniani ni watu ambao wanasamehe na kuachilia na kuwasaidia wao wanaowabeza. Wataka ufanikiwe? Msamehe huyo mtu uliyemweka moyoni. Wataka Mungu akutoe hatua ya kwanza akupeleke hatua nyingine? Achilia hao wanaokuonea. Waliokubeza sana na kukusema vibaya, wasamehe. Usiposamehe mwanangu, utaendelea kustruggle. Utaendelea kustruggle. Hata hela ya mboga utakosa. Samehe. Waachilie waliokukosea. Mungu atakutokezea. Jina la Bwana libarikiwe. Muishi kwa amani na watu wote, msijilipize kisasi. Kisasi ni juu yangu, nitalipa. Tatu, kiu ya haki hutupa nguvu ya kusema kweli, kuwa wa kweli, yani kuwa wa kweli. Waefeso 4:25 anasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Nilipokuwa kazini kwangu, kitu kilichonifanya nipendwe kazini, ukweli. Ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Nini? Ukweli.
Nilikuwa kitengo kigumu, unaweza ukachukua chakula kilichooza alafu ukasema bahati mbaya umeme ulikatika, kwa hiyo chakula kikaoza. Mnaleta kuku, tulikuwa tunachukua kuku wengi. Mtu anachinja kuku siku mbili zilizopita anawaletea wameoza. Alafu mnaweka kwenye friji, wanaenda jikoni kupikwa wameoza. Mnaharibu soko. Mnaharibu jina la hoteli. Mimi nilikuwa akija mtu hata kama vimetoka. Nasikiliza, wakati mimi nafanya kazi tulikuwa tunapokea maziwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mzee Mwinyi. Alikuwa na ng'ombe wake. Wanaleta maziwa kutoka kwa Mzee Mwinyi, yanaletwa pale na dereva wake. Yakiharibika namwambia mzee, haya maziwa yameharibika. Sasa wewe bwana si uyachukue tu alafu hiyo hasara siwezi kuilipa. Rudi na maziwa yako. Haya ambayo hayajaharibika weka. Haya na haya na haya yameharibika. Inaonekana mlikamua siku nyingi. Au juzi leo yameharibika. Rudisha bwana. Yanarudi. Bosi wangu akanipenda kwa sababu sikuzalisha hasara. Hata niliposema naenda kusoma akasema nakulipia. Muhindi akulipia wewe hela. Akasema nakulipia masomo yako. Wakati mwingine kuwa mkweli kunaleta uadui na watu wasiopenda kweli. Bora uwe adui wa watu kuliko uwe adui wa Mungu. Kiu ya haki itakusaidia kuwa mkweli na kuishi kwa neno la Mungu. Jambo la nne, kiu ya haki huchochea kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Waefeso 4:31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Viondoke kwenu. Haviondoki bila kuwa na kiu. Ukiwa na kiu ya kumpenda Mungu vinatoweka. Waibrania 12:14 anasema, Waibrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa bidii. Amina. Bidii. Njaa na kiu ya haki itakuchochea kuwa na bidii, kuwa na amani. Maana watu wa Mungu tunatofautiana. Nasema hivi tunatofautiana. Yaani kuna wakati mwingine hata huyo uliyekaa naye hapo hujamwambia tu kakukwaza. Asifiwe Bwana. Unanielewa ninachosema? Yaani nasema hivi tunatofautiana. Yaani hata huyo uliyekaa naye karibu naye pengine tayari amekukwaza ila unavumilia. Kwa sababu tumeumbwa tofauti. Kuna mwingine ni harufu yake tu imesha kukwaza tayari, sema Mungu wangu. Unatafutiza tafutiza hewa. Umeshajikwaa tayari. Lakini kwa ajili ya Bwana nimekaa. Tavumilia mpaka tumalize ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ulimi wake ni kama wa paka. Hivi mnaujua ulimi wa paka nyinyi? Paka akikulamba hivi unaelewa? Una patasi. Yaani akiongea tayari kakukwaruza. Ulimi wa paka ni kama patasi. Au ni kama msasa. Yaani akikufanya hivi tu umeumia. Lakini sikilize, hata akikukwaza nasema Bwana yupo, atanitetea.
Wengine ni mke na mume lakini tunavumiliana tu. Haleluya. Tunavumiliana. Unajua, ngoja niwaambie, ndoa ni kuvumiliana. Yaani kupuuza yale ambayo yanatoka upande wa pili yasiyokufaa. Ndio tunaishi hivyo. Yaani ndio tunaishi. Ni kama hujaona lakini umeona. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujasikia kumbe umesikia. Lakini sasa potelea mbali. Hapa naweza nikapoteza Mungu, halafu tunaendelea yani. Unakuta miaka 20, tumekaa miaka 20, mara 40. Tunaendelea tu. Pamoja na kukwaza kote kule. Lakini tunaendelea. Yaani kuna wakati unajifanya hujasikia kabisa, kumbe umesikia. Wakati mwingine unajifanya hujaona, kumbe mboga imeletwa chumvi tupu. Unalamba sasa. Leo unamega ugali huku unajifanya kama haujaona. Unakula, unakula, unakula. Mama, Mungu akubariki kwa chakula. Na huenda yeye alikuwa anasubiri useme chumvi imezidi, anakuta haujasema chochote. Ila yeye anajua kabisa chumvi imefanyaje? Imezidi. Alafu unajifanya hujaona. Unamwambia Mungu akubariki mama, chakula safi. Umemaliza, unanawa mikono huku moyoni unasema Mungu wangu. Leo tafuta maji kwa wingi, una flash. Siku imepita, mwezi umepita, mwaka umepita. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Aha, kumbe nimemgusa mama. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tunavyoishi eti. Ukitaka haki, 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 mnaachana kesho. Nimemsikia mmoja wanawake, Bwana asifiwe. Kama mwanangu huwezi kustahimili, kama hauna unyenyekevu, kaa nyumbani kwa baba usiolewe. Kama unyenyekevu hamna, kama hauwezi kuheshimu mume kwamba yeye ni kichwa, wewe ni mwili, kaa nyumbani kwa baba usiolewe. Kama atasema na wewe unasema, kaa nyumbani kwa babako. Haleluya. Ndio hivyo hivyo. Yaani mpaka ndoa iwe ndoa ni kustahimiliana, kuvumiliana, kwenda. Kiu ya haki itakwambia na yeye ni binadamu. Itakwambia na yeye anakoseaga. Kiu ya haki itakwambia huyu naye ni mtu, mpe nafasi tena. Si ndio rafiki yangu? Hey. Najua kuna wengine wanasema nataka awe mweupe. Awe na gorofa. Rafiki yangu akifika na gorofa yake, mwezi mmoja tu gorofa hiyo haikufai tena. Unakuta imebomoka kabla haijaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya haki itakufanya umpende na madhaifu yake. Kiu ya haki itasema huyu ni mwenzangu katika ufalme wa Mungu. Tutavumiliana mpaka tufike. Mama wa Kiaraba, haleluya. Ndio. Wanasema tunamuita handsome boy, unafikiri ana kasoro? Anazo. Lakini yule dada ameamua mbinguni tunaenda. We mzee fanya yako, tunaenda. Mi baba yenu mnafikiri sina kasoro? Kana yule mama vizuri anaweza akakunongoneza. Ninazo na mimi za kwangu. Lakini yule mama ameamua, anasema huyu naye ni binadamu. Tunaenda. Haleluya. Ya mwisho, hutuondolea ganzi ya kiroho. Hutuondolea nini? Ganzi ya kiroho. Efeso 4:19. Kuna mstari hapo kwenye Waefeso 4:19. Ganzi ni mbaya nyinyi, ganzi. Ganzi ya kiroho haifai. Anasema ambao wakisha kufa ganzi Wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mnaielewa ganzi? Nikisema ganzi mnaelewa maana yake? Ganzi unaijua? Ukifa ganzi hata ukijipiga hivi hapaumi. Kuna watu tunao kanisani, dhamiri za ndani zile zinazosukuma kusema hiki hakifai zilishaondoka. Ndio huyo akikukwaza anakwambia kama umejikwaa shauri yako, mimi mbinguni naenda. Utajiju mwenyewe. Nilivyovaa kama hawajalizika shauri yao, mimi mbinguni naenda. Kama nikikaa hawajisikii vizuri watajiju, mimi mbinguni naenda. Hey. Limekufa ganzi, usishangae. Alishawahi kuokoka ila kapigwa na ganzi. Hajui kwamba anaweza kumuumiza mwenzake. Wala hayana toba majitu ya namna hiyo. Hata ukiliambia umenikosea, sema sasa nifanyeje? Sasa kama nimekukosea mimi nifanyeje? Pasuka basi. Pasuka, vimba upasuke. Bwana we umenikwaza mwenzio. Sasa ndio Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana na hawana la kuwakwaza. Wewe umekwazika, umekufa kiroho. Wana maandiko ya kukukomesha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alishakufa ganzi mwanangu, usishughulike naye mpaka ganzi ipone. Wewe ukiona mtu anakuambia, unamwambia ni bwana umenikosea mwenzio hapa. Nimekukosea nini sasa? Nimekukosea nini? Kama nimekukosea pasuka. Ujue tayari. Tayari kuna nini? Ganzi, kapigwa ganzi, nusu kaputi. Tena wengine sio ganzi ya kawaida, ni nusu kaputi ya operation. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekufa ganzi, hana dhamiri, haimsukumi. Yaani hata akifanya kitu, ushahidi uko wapi? Nani shahidi? We bwana, mbona watu wanasema unatembea na wasichana? Wewe tabia gani hiyo? Nani aliniona? Wapi? Unajua wengine mchungaji wanapenda sana kufuatilia vitu vya watu. Unajua mchungaji, sisi wengine bwana tunaongeaga na watu. Limekufa ganzi. Limekufa ganzi. Halifai kwa lolote. Yaani hata akikosea ukimwambia ndo kwanza umemwanzishia msemo. Na ukimsema watanielewa, watanitambua, ngoja nikutane naye. Kwanza nani aliyeongea? Nani? Nani alisema? Nani? Nataka nimwendee huko huko akaniambie. Msishughulike na watu wa namna hiyo, watawaambukiza ganzi. Ukiona mtu umemwambia bwana umenikosea, alafu yeye baadaye ya kusema samahani anakwambia ukome, usiendelee kujibizana naye mwanangu, utakufa na wewe. Utashangaa hata ilikotoka huijui. Maana mwingine anaongea mdomo tu, hata nguvu hana. Unasikia tu moyoni, huyu nikimpiga moja basi. Unashangaa tu hata ilikotoka huijui. Juzi nilikuwa na mtu mmoja Mwakapesa, mkurugenzi wa CS wa zamani Morogoro. Wanaenda kushuhudia pale Sabasaba, wanaenda kushuhudia mtaani. Vijana wale wa mtaani wanaenda wadada wanaimba wa kanisani, eti kijana anaenda anawashikashika na maziwa. Hey, Mwakapesa mwenyekiti wao alikuwa bondia zamani. Alichofanya Mwakapesa, anasema mimi sielewi hata ilitokea wapi ile ngumi. Anasema nilimpiga mmoja bwana, akadondoka chini akazirai. Sasa wenzake wanasema ah, jamani jamani, sasa ndio ulokole gani huo? Huduma imeishia hapo. Ndio ulokole gani sasa? Anaua, ameua. Ulokole gani sasa? Wengine wanasema ah, lakini amezidi, kwa nini alikuwa anawashika wadada? Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Wengine wanasema hakuna bwana, ulokole gani huo?
Huduma ikafa hapo hapo, akaondoka. Nini? Mtu wa kale alifufuka. Anasema hata ilikotokea sikuiona. Nilishangaa tu iko kwenye shavu la mtu. Si tunawaheshimu dada zetu, yeye anawashika maziwa. Mimi nikashangaa tu ilikotokea sijaiona, ikafika kwenye shavu, jamaa chali. Bwana Yesu asifiwe. Usife ganzi. Nasema hivi, usife ganzi. Mwambie jirani yako tafadhali, usife ganzi. Mwili wako na roho yako viwe vinasikia. Visikie kwamba hapa nimekosea, hapa sijakosea, nimeonewa. Hapa nimekosea, hapa namuomba Mungu rehema. Lakini sio mtu uliyekaza uso, umekufa ganzi. Hata unafanya dhambi unataka ushahidi. Kuna mwingine kwa sababu ganzi haipo, akikosea mbio amekuja kwa mchungaji, baba, mimi nimekosea, nimetenda dhambi mimi kwa Mungu, baba nisamehe, nifanyeje? Hataki rehema ya mchungaji tu, anajua amemkosea nani? Mungu. Lakini wewe hata ukikosa, macho makavu, ganzi. Ganzi. Kiu ya haki haitakuacha ukiwa katika hali hiyo. Nimemaliza, naomba tusimame. Jesus. Naomba usimame, uweke mikono kifuani. Niombe maombi haya pamoja nawe. Weka mikono yako kifuani. Sema, e Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu, maana mimi najijua na makosa yangu nayajua. Jinsi nilivyo, e Bwana, naona dhahiri kiu yangu kwa sasa haielekei kwako. Kuna vingi vinavyonizunguka ninavyovitamani. Nisamee Baba yangu, ninatamani moyo wangu uwe na kiu kwa ajili yako, nisikie misemo yako ndani ya moyo wangu. Roho wako Mtakatifu aendelee kusema nami, anisemeshe mchana na usiku, asubuhi na alfajiri, aendelee kusema nami, anihimize kwa mahimizo ya moyoni kutenda mapenzi yako. E Bwana, niundie moyo safi wenye kiu na njaa ya rohoni. Ninakupenda E Bwana, nifanye kusikia kiu ya kukutumikia, ya kuishi kwa ajili yako. Nipo Bwana kwa ajili yako na kwa ajili yako pekee. Asante maana umenipenda.